Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mwarabu kama amekuja karibu yangu, amekuja kwa ajili ya kazi. Na nafikiri kila mtu anafahamu kazi ambayo Mwarabu anaifanya. Lakini since amekuwa karibu na mimi, nimeona utofauti. Unajua mimi nimekuwa na walinzi kwa muda mrefu. Kwa wale wasionijua, mimi sio mtoto wa media. Nimeruhusu hapa kwa sababu Furaha na mimi siwezi kuja hapa alafu nimkate Furaha, siwezi. Siwezi. Kwa hiyo naweza kufanya chochote kwa ajili ya huyu bwana. Sijui kama unanielewa vizuri eh? Wameniita media nyingi, mimi sikubali interview popote. Nimefanya hivi kwa sababu ya Furaha. Niko kwenye himaya yake, nina historia naye. So tulikuwa tunazungumza swala la Mwarabu. Mimi kwangu ni mfanyakazi bora. Ni mfanyakazi bora ambaye ukiangalia mwili wake na utii alionao ni vitu vitu tofauti. Ni mtu mnyenyekevu, ni mtu msarabu. Lakini kinachoweza kukisema, unapokuwa unafanya kazi na mtu yeyote, hakuna robot utakayefanya naye kazi na hakuna pia malaika utakayefanya naye kazi. Unajua mtu mwingine anaweza kuteleza kulingana na ukubwa wa majukumu, mtu mwingine anaweza kuteleza amechoka, mtu mwingine iko hivyo. Lakini mimi mpaka dakika hii sijawahi kuona changamoto yoyote ambayo Mwarabu amekuwa nayo. Lakini pia naweza kukwambia kina Mwarabu wananipenda kwa sababu yuko peke yake. Mimi natembea na bodyguard 10 na wote wao wanalipwa. Hawalipwi. Unajua tumekuwa na wasanii ambao wanapiga picha na walinzi bila kujali walinzi wana familia zao. Mimi na walipo wanaendesha maisha. Na naweza kukwambia ndio mtu pekee ukiwauliza watakwambia ninaweza kuwalipa watu walioko karibu yangu vizuri kuliko mtu yeyote. Si kwa watumishi, si kwa msanii yoyote. Sijui umeshanielewa. So mimi nina value kazi ambao wanaifanya, wanajitoa, wanapambana, wamesimama na mimi. I really wish them all the best. All right.
Nashukuru sana.
Asante. Mungu awabariki sana. Haya.
Kutoka kwenye iftari ya Furaha FM tuko na mkurugenzi mwenyewe Furaha mwenyewe, na leo tuna mengi mazuri ya kukusifia na kukushukuru kwa kutupatia iftari siku ya leo.
Amina, asante sana.
Mungu akubariki sana.
Nanyi pia kwa kufika hapa. Tumebarikiwa sote.
Tumekuwa proud sana kwako tukiwa kama vijana, tukikuangalia kijana mwenzetu ambaye unapambana kwenye kutuwezesha pia vijana wengine kupata ajira. Leo hii umewaajiri vijana wasio takriban hata 50 hapa Furaha FM. Hiyo ni nafasi kubwa sana. Nilikuwa nataka nipate chachu kutoka kwako. Uliwaza nini kabla hujafungua redio?
Mimi ni kwa yale niliyopatia nimekuwa nimekikataliwa. Unajua sisi vijana hatuaminiki. Kwa hiyo kuanzia familia, jamii imekuwa pia haituamini. Hata ukiambia una uwezo haikuamini. Kwa hiyo nilijaribu kutafuta nitafute nini cha kufanya kuiaminisha jamii sisi tunaweza, tukipewa nafasi tunaweza. Inawezekana kuna baadhi yetu wachache walio pesa na waliopewa nafasi wakaiharibu. Sasa inasababisha sisi sote tunaonekana ni watu wa hovyo. Maana hiyo na sisi vijana tuna huruka zetu, tuna tamaduni zetu, tembea zetu, miondoko yetu, kila mpaka misemo yetu. Lakini tuna impact katika jamii. Kwa maana hiyo nilijaribu kutafuta ni nini nifanye cha kuweza kutuunganisha na kuwaaminisha hao ambao wanaweza kutoa fursa watu elewe. Kwa hiyo niliamua kutafuta chombo ambacho ni sauti ya vijana. Nimetengeza sauti ya vijana hii kumempower kijana, kumfanya kijana aelewe hii ndio sehemu yake. Ningeweza kujenga apartment, ningeweza kufanya chochote, ningeweza kuishi kokote. Ukiangalia Cape Town naipambana kuiweka hapa, nchi yoyote naweza kuishi. Lakini ukiangalia media ni biashara pia yenye ushindani, biashara yenye changamoto nyingi. Na ukiangalia wengine tunakuwa na sehemu mbili tofauti. Tuna sehemu wengine tumehesabika kwenye mambo mengine ya huku ya nje ya siasa, lakini unaangalia unahukumiwa na jamii, unahukumiwa kwa muonekano wako, dhamira yako, uwezo wako. Kwa maana hiyo nimejaribu kutengeneza hiki chombo cha habari kwa ajili yetu sisi vijana, iwe sehemu yetu ya kupiga soga na kusema, sehemu ya kutujenga na sauti yetu kwamba no, sisi na sisi tuna thamani, na sisi ndo wa kuijenga taifa hili. Sisi ndio tumeshikilia pia amani ya nchi hii na amani ya dunia. Kwa hiyo tunaiomba na tunashukuru pia hata serikali inavyoiona mama yetu amekuwa mwenye kutuamini, anajua ametuvumilia sana. Ukiangalia wengine kutuvumilia vijana ilikuwa ni ngumu, lakini mama anaonekana kabisa huyu ni mama.
Anajaribu kutulea, kutuvumilia. Lakini hata Furaha mimi sio kwamba ni mtu wa kawaida, stubborn. Kwa sababu najijua vijana wengi ni stubborn. Kwa hiyo tutafute ni wapi, kwa sababu kila tunakwenda tunakataliwa. Vijana unatuona hata nani vazi zetu. Watu wanatujaji kwa sababu ya vazi zetu. Lakini mimi nitafute sehemu ambao tuje namna yoyote, lakini msitujaji kwa vazi zetu, mtujaji kwa kile tulicho nacho kichwani na mchango wetu katika jamii yetu. Kwa maana hiyo ndio maana ya kuanzisha hiki chombo hiki. Ni kwa ajili yetu vijana wenyewe, na tushikamane tuwe sauti kwa ajili ya taifa letu.
Nirudi hapo hapo kwenye Furaha FM. 80% ya vijana wako wengi tumefanya nao kazi kwenye media online huko tunafahamiana nadhani. Umetarget sana kwenye kuajiri vijana. Hususan kuna waandishi wa habari wenye talent kubwa na wakongwe kwenye tasnia hii. Haukuwaweka sana kipaumbele kwenye Furaha. Why umewaangalia sana vijana?
Kwa mimi nikiangalia hasa vijana ambao hawajapewa nafasi, wana uwezo mkubwa kuliko hata waliopo. Na niwaambie tu waandishi wa habari na vyombo vya habari, tumekuwa, hili neno nafikiri nilitumie tu, tumekuwa chawa. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema ni bora nimlee kijana mdogo, nimjenge nachotaka ni nini. Uwazi na uwajibikaji, taarifa ikoje. Unakuta mtu anamsifia hata mtu anayeenda kutuangamiza, ila kwa sababu ni mtu tu. Na nachukizwa sana na waandishi wa habari, sisi ambao tu kwenye siasa. Unakuta mtu anakwambia, ehe, nikuhoji nini mheshimiwa? Niambie nikuhoji nini? Si unaelewa? Alafu anakwambia mheshimiwa anataka maokoto kidogo. Sasa unaona kabisa unammezesha unachotaka wewe akuhoji. Na kitu kile, yani hata kama mimi ni mhalifu, lakini si umeniuliza unihoji ni? Nakwambia kabisa ni hoji hivi, ni peni, ni membe membe hivi. Kwa hiyo ukiangalia waandishi si wasemi vibaya, sioni kama wanaweza wakaimeza vision yangu na mission yangu.
Hapo hapo nikukatishe kidogo Mheshimiwa Furaha. Au labda waandishi wa habari wengi wamekuwa na hofu pia kwa viongozi ambao wanakutana nao kufanya nao interview?
Nafikiri sio hofu tu, ni tamaa.
Tamaa.
Na hakuna mtu aliyetajirika kwa kupewa hela hiyo ya uandishi, hayupo. Kwa maana hiyo mwandishi wa habari akisimama kwenye misingi yake ya habari, aisee, inakupa mafanikio. Uangalia nchi za wenzetu, mwandishi wa habari anaheshimika sana. Lakini kama nimekuhonga kidogo utaheshimika tena, nitakuita bwana, hebu njoo bwana hapa, njoo bwana. Lakini mwandishi wa habari, intelligence ya kwanza ni chombo cha habari. Kitu pekee kinachoweza kubomoa au kujenga ni chombo cha habari. Kwa sababu unakuta saizi taifa, mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anapambana. Sometimes hayuko huko chini, lakini ana wawakilishi wake huko chini. Lakini nani wa kuonyesha kuwa jicho lake? Ni sisi vyombo vya habari. Lakini chombo cha habari unakuta kimenunuliwa na mtu aliyeharibu kwa sababu ya pesa. Sio, umeelewa? Na chombo cha habari ndio kinaweza kueneza hicho. Kwa maana hiyo mimi ndio maana nikasema bana, sitoajiri watu wengine, nitawafundisha watu wangu. Usimbebe mtu, na nikikukuta umembeba mtu na kubeba siku hiyo hiyo. Sio, umeelewa ninachosema? Kwa maana hiyo waandishi wangu wa habari nawaambia siku zote, sisi ni vijana. Taifa letu linajengwa na sisi wenyewe. Mama yetu Mama Samia anapambana kutafuta pesa kwa ajili yetu. Lakini unakuta mtu mmoja amemwamini, ila yeye hajui huyo ni mtu mbaya. Sio, umeelewa? Akifika Mheshimiwa Rais, unaopiga sana mwingi. Sasa mimi sitaki mambo hayo. Na mimi kujipendekeza, natamani vijana wote tuwe sauti ya rais wetu. Sio, umeelewa ninachokisema?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.